Babu mkubwa wewe, siwezi kufa mimi, siwezi kufa kirahisi namna hii. Dunia ni tamu sana bwana.
Yalikuwa ni maneno ya kejeli yaliyotoka kwa mfalme wa nchi ya Mwamutapa baada ya kupewa taarifa na mganga wake wa kienyeji kuwa ameshindwa kumtibu maradhi yake, hivyo asubiri kufa tu, hali iliyopelekea mganga yule kujuta kauli yake, kwani mfalme aliamuru auawe na kisha kumtupa katika bwawa lenye mamba ambao alikuwa anawafuga mfalme pale nyumbani kwake. Mamba hao mfalme aliwafuga kwa lengo la kuwapatia adhabu wale wote ambao walikuwa wanapinga ufalme wake. Hivyo ukenda kinyume tu na vile ambavyo alikuwa anataka yeye, basi mamba hao wanapata msosi wa mwili wako. Hivyo mfalme Mutapa alishuhudia vyema jinsi ambavyo wale mamba walivyokuwa wanatenganisha kiwiliwili na kichwa cha mganga wake wa kienyeji. Mfalme Mutapa alikuwa ni mfalme hatari sana ndani ya ardhi ya Mwamutapa. Huku hali ngumu ya maisha ikizikumba familia nyingi sana katika ardhi ya Mwamutapa, huku lawama nyingi zikitupwa kwa mfalme, kwani wanaume wengi wenye nguvu na vichwa vya familia walitumikishwa kwa nguvu sana katika mashamba ya mfalme na kisha kupewa ujira mdogo sana, jambo ambalo lilimchukiza kila raia. Lakini kelele zao za mateso hazikusaidia jambo lolote lile, kwani kila mtu ambaye alikuwa anapinga ubaya ule alijikuta akiuawa kikatili sana. Hali hiyo ikawaogopesha watu wengi na kujikuta wanakubali kunyanyaswa na mfalme, kwani waliogopa kifo wote. Lakini siku hii ilikuwa ni siku ya kipekee sana, kwani alionekana mwanamama akiwa na mwanawe.
Ila mwanangu, baba yako ndo ameshaondoka na yeye. Tumebakiwa wawili tu, hivyo nakuomba uachane na Grace mwanangu, maana mfalme atakuwa na wewe, tegemeo na faraja yangu iliyobakia.
Nami nipo siku yatakwisha haya. Nakuomba usilie mama yangu, mimi nipo siku zote nitakulinda, lakini nami nipo siku Mwamutapa itakuwa huru na mimi nitakuwa kiongozi wake.
Ilikuwa ni sauti kutoka kwa kijana mkakamavu sana aliyefahamika kwa jina la Njoshi, akimnyamazisha mama yake baada ya kupokea taarifa za kifo cha mume wake kwa sababu alishindwa kumtibu mfalme. Mama yake na Njoshi alizidi kulia. Tena alikuwa na machungu makubwa sana, huku akimsisitiza mwanawe kuachana na Grace, msichana aliyekuwa ni mrembo sana na mtoto pekee wa kike wa mfalme, jambo ambalo kwake lilikuwa ni gumu na kamwe haliwezi kuwezekana, kwani alimpenda sana Grace licha ya kupokea vitisho mara kadhaa kwa mfalme Mutapa. Na kila mara mfalme alipojaribu kumuua Njoshi alishindwa, kwani alifanikiwa kutegua mitego yote iliyotegwa ili aweze kufa, kwani alikuwa ni hodari sana na aliweza kulishinda jeshi la mfalme mara nyingi tu. Moja ya sababu ambazo Grace zilimfanya ampende sana Njoshi ni kwa sababu ya ushupavu wake, kwani alihitaji mwanamume atakayemuoa awe ni shujaa na siyo mwanaume suruali, mwanaume ambaye asiyeweza kumlinda na hatari yoyote mbeleni. Kijana Njoshi aliongea kwa ujasiri na kujiamini, kwani siku zote alifanya mazoezi ya kila aina ili tu siku moja afanye mapinduzi na kuokoa wananchi dhaifu ndani ya ardhi ya Mwamutapa. Jambo ambalo mama yake aliliona ni kama ndoto ya mchana vile ambayo Njoshi alikuwa anaota. Baada ya kusikia hivi, mama yake alitabasamu kidogo, na kumwambia mwanawe afutilie mbali huo upuuzi ambao alikuwa anauota, kwani alikuwa anaota ndoto za mchana pekee. Japokuwa mama yake na Njoshi alikuwa ameshazoea na kuona vifo ni jambo la kawaida tu katika familia yake, huku akikumbuka jinsi wanawe watatu walivyopoteza maisha kutokana na njaa kali iliyotokea miaka kadhaa iliyopita na kumwachia Njoshi peke yake. Mama alizungumza huku akimkumbatia mwanae bila kutambua kuwa Njoshi alijawa na hasira, huzuni na machungu makubwa kwa kumpoteza baba yake na kuwapa kulipiza kisasi, kwani hakutaka mama yake agundue huzuni hiyo na kuzidi kumpa machungu mama yake ambaye alimpenda sana. Katika ngome ya mfalme, mganga maarufu wa kienyeji aliyesifika sana katika nchi ya Mwamuyeshi, nchi iliyopakana na Mwamutapa na kuongozwa na mfalme Muyeshi, alifika pale ikulu kumtibu mfalme maradhi yake. Baada ya mfalme Muyeshi kupata taarifa za rafiki yake mpendwa kuugua kwa muda mrefu sana, hali iliyopelekea kumtafuta mganga katika ardhi yake ili amsaidie rafiki yake asiweze kupoteza maisha. Mfalme Mutapa aliongea bila shida yoyote ile, huku akiwa amelala kwa takriban mwezi mmoja bila kuamka kutoka pale kitandani, japo aliweza kuzungumza vizuri tu kama vile hakuwa mgonjwa.
Karibu sana katika ardhi ya Mwamutapa. Naamini rafiki yangu ndio amekuagiza uje hapa.
Usijali mtukufu mfalme, ila mpaka sasa nimeshachelewa, hivyo siwezi kukutibu. Muda wowote kuanzia sasa utaweza kufa, lakini ipo njia ya wewe kuweza kupona.
Ni njia gani hiyo mtaalamu?
Inatakiwa ukifa uzikwe ndani ya jeneza la ajabu, jeneza ambalo linapatikana katika msitu hatari wa majini, msitu ambao upo katika ardhi yako ya Mwamutapa mfalme.
Lakini ni msitu hatari sana.
Ni kweli mtukufu mfalme, msitu huo ni hatari sana, lakini utakapozikwa katika jeneza la ajabu utaweza kufufuka baada ya wiki moja, yani baada ya siku 7, na hapo ndio utaishi maisha milele bila kufa.
Mganga kutokea katika ardhi ya Mwamuyeshi aliongea kwa kujiamini sana na kumfanya mfalme atabasamu, kwani hakupenda kufa kabisa na alitamani aishi milele tu, jambo ambalo mganga yule alikuwa ameshalitambua. Mganga yule alizungumza maelezo marefu sana, huku jina la kijana Njoshi likijirudia rudia ndani ya kichwa cha mfalme, kwani ndiye kijana pekee aliyemuona anafaa kufanikisha swala hilo, na kutoka huko akiwa salama katika msitu hatari, msitu wa majini, msitu ambao hakuna aliyewahi kuingia huko, halafu akatoka kuwa salama bila kupoteza maisha. Mganga alizidi kuzungumza huku mawazo ya mfalme yakiwa mbali sana, kwani mwanawe Grace alishamuonya mara nyingi tu kwamba ikitokea siku Njoshi akipata matatizo, basi na yeye atajiua, jambo ambalo mfalme hakuwa tayari, kwani alikuwa anampenda sana mwanae. Mfalme alikuwa na watoto wengi sana, walikuwa ni watoto 40, lakini Grace alikuwa ndiyo mwanamke pekee katika familia ya kifalme. Hivyo mfalme hakuwa tayari kumpoteza mwanawe huyo, kwani alikuwa anampenda sana. Ngome ya mfalme inakumbwa na majonzi mazito kutokana na hali ya mfalme kuwa mbaya sana. Wapo waliofurahi kumuona katika hali ile, haswa wananchi wake ambao hawakupendezwa na uongozi wake, huku wakitamani afe kwa haraka sana waweze kuwa huru na kutoka kwenye tabu na mateso yaliyosababishwa na uongozi wake, uongozi wa kikatili.
wa Mfalme Mutapa. Lakini wachache walihuzunika sana, haswa wale wanawe pamoja na wake zake mfalme, huku wakimuomba Mungu amuepushe na umauti. Mfalme akaamua kutoa amri kwa kutumia maandishi, Njoshi kufika ikulu haraka sana, kwani mfalme alishindwa hata kuzungumza, hali iliyowatia hofu wanawe pamoja na wake zake. Lakini pale pale mtoto wa mfalme aliyefahamika kwa jina la Grace alimuonya baba yake.
Baba, tafadhali, nakuomba usimzuru Njoshi kwa chochote kile. Kama lolote baya likimtokea Njoshi, hakika sitojali hali yako mbaya ulionayo. Nitakuua kwa mikono yangu.
Grace aliongea huku akionyesha kumaanisha kabisa yale maneno ambayo aliyazungumza, bila kujali ni kiasi gani alimpenda baba yake, lakini aliapa kumtoa roho tena kwa mikono yake, kama tu kipenzi chake Njoshi akidhurika na jambo lolote lile. Basi pale aliiwacha familia nzima mdomo wazi, kwani hawakuamini yale maneno ambayo yalitoka kinywani mwa Grace, msichana aliyependwa sana na mfalme. Lakini kijana mkubwa wa mfalme alicheka sana, halafu akamwambia Grace kwamba atawezaje kumuua baba yake wakati yeye pale yupo. Huyu alikuwa ni kijana ambaye anajitapa sana na alikuwa pia anapendwa kweli kweli na mfalme Mutapa. Alimuamini sana na pia alimuahidi kumrithisha ufalme na mali zake zote kutokana na uhodari wake. Maneno haya yakapelekea familia nzima kucheka na kusahau hali mbaya ya mfalme aliyokuwa nayo kwa muda ule. Ghafla mfalme alitoa amri ya familia nzima kukaa kimya kwa kutumia ishara ya mkono wake, huku akitaka agizo la Njoshi kufika ikulu litekelezwe kwa haraka bila kujali onyo kali alilopokea kwa binti yake Grace, mtoto pekee wa kike aliyempenda. Basi siku ikapita. Asubuhi na mapema, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Kama kawaida, Njoshi alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi makali ndani ya siku hii, kwani wiki nzuri huonekana siku ya Jumatatu. Wazungu wanaita Blue Monday. Hivyo aliamini akifanya mazoezi vizuri ndani ya siku hii atakuwa fiti wiki nzima. Aliamka saa 11 asubuhi na kuanza mazoezi ya kukimbia. Siku zote alipenda kukimbia huku akiimba, kwani alikatiza mitaa karibu yote ya nchi ndogo ya Mwamutapa bila kujitambua, kwani nyimbo alizoimba zilimtia moyo na kumuondolea uchovu. Njoshi alikimbia huku akisema, ngoja nikimbie kidogo hapa, nikimaliza hapa halafu nikabebe vyuma. Ukombozi sio lele mama, lazima wachache tuumie. Yaani Njoshi aliongea kwa ujasiri huku akitamani siku moja aweze kuishika nchi na yeye kuwa mfalme, huku Grace akiwa ni malkia. Kwani msichana mrembo Grace alipendwa sana na wananchi na aliwaokoa mara nyingi tu pale walipokuwa wanaonewa na baba yake ama kaka zake, kwani aliwaombea msamaha na kusikilizwa. Wananchi wote walimuona kama ndiyo kondoo peke yake aliyeishi ndani ya kundi la simba. Njoshi alizidi kukimbia, lakini bila kutegemea alijikuta akiishiwa na pumzi haraka sana, tofauti na siku nyingine zote. Bila kupoteza muda, aliamua kurudi nyumbani kwao na kufanya mazoezi mengine.
Ilikuwa tayari imeshafika saa 1 ya asubuhi. Mama yake Njoshi aliweza kuamka na kumkuta mwanaye akiendelea na mazoezi na kuzungumza maneno makali sana yaliyomshitua sana Njoshi, maana haikuwa kawaida kabisa kwa mama yake na Njoshi kumwambia maneno mazito kiasi kile.
Mwanangu Njoshi Nyangoma, naona hatari kubwa sana iko mbele yako. Utasafiri safari ndefu sana, safari yenye visa na mikasa ya ajabu mno. Mkanda huu mweusi na panga hili ndiyo silaha yako kuu mwanangu, silaha ambayo ilimwezesha baba yako kutoka salama katika msitu wa majini. Na pia usithubutu kukataa kwenda huko msituni, maana ndiyo sehemu pekee unaoweza kupata ufalme wa nchi hii. Lakini utakaporudi nyumbani utakuta kaburi langu nikiwa tayari nimeshakuwa mifupa.
Mama vipi? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Unaongea nini kwani? Na mimi huko msituni nikafuate nini sasa? Halafu pia huwezi kufa mama yangu, nitakulinda mpaka dakika ya mwisho.
Njoshi alisitisha mazoezi na kisha kumuuliza mama yake kwa nini alizungumza maneno yale. Kwa nini mama yake asishuhudie ukombozi, ukombozi ambao mwanawe alipanga kuupata? Mama yake na Njoshi ameona nini mbeleni mpaka akasema maneno yale? Njoshi alizidi kujiuliza maswali kichwani mwake, huku akionekana kumsogelea mama yake, mke wa marehemu Nyangoma, mganga na mtabiri aliyekuwa akitegemewa sana na Mfalme Mutapa, kutokana na kutabiri kuwa ipo siku mfalme atamuua kikatili bila kujali mema yote aliyomfanyia. Aliamua kumfundisha uganga na utabiri mke wake ili siku akifa mke wake aweze kurithi mikoba ile. Mama yake na Njoshi alizungumza kwa uchungu sana, huku machozi yakimtoka na kumkabidhi mwanawe lile begi jeusi, kwani ndiyo ulikuwa mwisho wa kuonana yeye na mwanawe mpendwa Njoshi. Njoshi aliongea huku akimfuta mama yake machozi, huku mama yake akikumbuka ule msemo wa wahenga, msemo ambao ulikuwa ni maarufu sana enzi zile Afrika ikitawaliwa na wazungu, msemo uliosema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Na kwa nini mama yake na Njoshi alimwambia maneno yale mwanawe? Ni kitu gani kinakwenda kutokea hapo mbeleni? Hivyo usikose kufuatilia muendelezo wa sehemu ya pili wa simulizi hii ya Jeneza la Ajabu. Muandishi na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Hakika Jonathan, anayepatikana kwa simu nambari 0629905923, na ambaye nimekusimulia simulizi hii naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Unaweza kunipata kwa nambari zifuatazo: 0623582579. Kwa heri.